Nywele huoshwa kwa kutumia sabuni maalum ambayo hutumika kwa nywele ambazo hazijapakwa kemikali yoyote. Mtu anafaa kuzisugua nywele na kuhakikisha kuwa ni safi kabisa. Kisha nywele hupanguswa na kupakwa mafuta haya ambayo kulingana na wataalamu wa nywele wafaa kupaka nyweleni na si kwenye kichwa.
The conditioner. Watu wanaenda na design. Yeah. Watu wako digital, so wanatumia YouTube sana kujua design za nywele. Juu kama hizi natural hair, watu si wamejua products mingi za natural hair.
Halafu msusi huzikunja nywele kwa kutumia rola. Rola husokotwa kichwani kwa makini. Baada ya nywele kusokotwa, mlimbwende huwekwa kwenye kifaa hiki akauke nywele zilizokuwa zimeoshwa.
It's better ikae natural juu nowadays chemicals zinaharibu nywele, but ukiweka chemical, as long as unafanya treatment after every 2 weeks, unatumia the correct chemical, unatumia the light oil, that is it, and you have a nice hairdresser.
Nywele zinapokauka, rola huondolewa kichwani. Nywele hubaki zimejisokota na mrembo anaweza kuzifunga nywele zilizosokotana kwa mtindo mbalimbali ya kuvutia.
The more nywele ina grow, the more inakuwa na split ends. Ukizikata kichana haitakwama, azini itachanika tu, so hakuna edge hata moja itakuwa inakatika. Kama hizi ziko supposed kukatwa.
Kulingana na wataalamu wa nywele, si lazima nywele kuwekwa kemikali mbalimbali ili ziweze kupendeza, bali hata kusongwa hufanya nywele kukua kubwa na za kuvutia. Walimbwende wanashauriwa kuziosha nywele zao mara moja baada ya wiki 2 katika harakati ya kuboresha usafi na pia kuimarisha urembo wa nywele. Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.
Naam, asante sana Halima Gongo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Waswahili wanasema akili ni nywele na kila mtu ako na zake, lakini sio kila mtu ambaye yuko na nywele, na ndiposa kuna mambo kama haya, mitindo ya kisasa ambayo unachukua weave ama wig, na kuna ambao wanaume wanapandikiza. Unapata kihara lakini unaamua uzee tupilia mbali, mimi nataka nywele. Utatuelezea mengi zaidi kuhusu hayo, lakini kwa sasa niwatambulishe wageni wetu ambaye ni Muli Musyoka, karibu sana, mtaalam afya ya nywele na ngozi ya kichwa, karibu sana. Kuna Corinne Muthoni, mdau mitindo ya nywele, na mwisho kabisa tuko na Lois Nyamula, mkereketo wa mitindo ya kiasili. Karibuni nyote katika NTV Sasa. Muli, nitaanza na wewe na hata Corinne unaweza kuingia. Tunapozungumza kuhusu nywele, mwanzo kuna aina ngapi ya nywele?
Kuna aina kadhaa za nywele na kitambo tulikuwa tunajua nywele ni zile kotu ama zile ngumu, kwa kizungu tunaziita coarse, fine na medium, ama zile nywele singa za kipilipili.
Muli, naelezwa kwamba hatukupati vizuri tu, tutakatiza alafu, lakini Corinne anaweza zungumzia hilo aina ya nywele.
Okay. Kama vile Muli alikuwa anasema, nywele kuko na aina tofauti. Kuko na fine, medium, coarse, ambaye coarse ni ile tunaitaga nywele ndengu. Ile Waafrika wanajua nywele yangu ni ile ndengu.
Ile kama kuna mtu najua hapa katika NTV kuna nywele ndengu, sitamtaja, lakini yeye husoma taarifa za michezo.
Steel wire, steel wire. Steel wire, steel wire. Hizo ndio zile nywele tunaita coarse. Medium ni ile iko katikati ya ngumu sana na ile nyepesi, na fine ni ile nyepesi kabisa.
Kuna ile sasa kama koto ni ile ngumu kabisa, koto kabisa, alafu kuna ile kama ya pilipili, alafu kuna sasa ile singa.
Coarse.
Na sasa najua vipi nywele yangu ni gani?
Exactly. Ukiangalia nywele yako vile inamea iko na pattern. Kuna zile ziko na like a spiral pattern, kuna ile iko like zigzag pattern, kuna ile iko straight na mea ikiwa straight. Hiyo ndio tofauti ya nywele. Alafu pia ukiguza nywele kuna ile unasikia iko ngumu zaidi, kuna ile iko nyepesi light zaidi.
Kidogo,
Hiyo ndio tofauti. Na hizi nywele vile ziko tofauti zaidi zinahitaji kutunzwa tofauti.
Tofauti. Lakini tutazungumzia haya, na ikija kwa nywele kavu, na kuna nywele kavu na nywele ambayo ina mafuta.
Kama nywele zile tunaita kama 4C ambaye ni hiyo nywele ndengu, inahitaji mafuta zaidi, inahitaji moisture zaidi. Ni Kiswahili ni ngumu. Moisture tunahitaji na Kiswahili.
Unyevu.
Unyevu.
Unyevu zaidi.
kuliko kama hiyo iko nyepesi zaidi. Kwa hivyo pia kutunza ni tofauti.
Inakuwa tofauti. Na Muli, kama tunaweza kupata saizi katika kutunza.
Yeah.
Inapokuja utunzaji, nitajua vipi nitatunza nywele yangu aje?
Vile ile curl pattern ya nywele yako ndo itatujulisha jinsi ambavyo utatunza zile nywele zako, lakini kuna mambo yale ambayo tunaita general. Kama kwa kawaida lazima kila wiki ama baada ya majuma mawili unaosha zile nywele zako na shampoo, unasafisha vizuri, unafanya ile tunaita conditioning ama deep penetrating conditioners. Kwa watu wengi kwa salon tunaita treatment. Manake zile kwa kawaida kama nywele haina unyevu wa kutosha itakatika katika. Kama nywele haina nguvu za kutosha basi itakuwa ya kukatika. Kwa hivyo kuna aina mbili ya treatment zile tunafaa kufanya, na hii ni general treatment tu. Unafanya shampoo kila wiki ama baada ya majuma mawili, alafu kila wakati unafanya shampoo lazima ufanye ile deep penetrating treatment ama conditioner, ndo upe nywele zako nguvu na uziongeze unyevu.
Condition. Nataka kuzungumzia hapo kwa kuosha, na maanake tunazungumzia nywele na ni wanawake na wanaume.
Ndio.
Ni sawa kuosha nywele zangu kila siku?
Ndio. Kama mwanaume ama kama
Unaweza zungumzia mwanaume hata mwanamke?
yalingana. Kama nywele zako ni ndefu, ukiziosha kila siku zile nywele zitakatika. Manake yule unyevu lazima upee nywele wakati wa kutosha. Na kuna yale mafuta ambao ngozi ya nywele ya kichwa inatoa inaitwa sebum, ile inazuia ile ngozi yako ya kichwa isipatwe na maradhi tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima uipatie nafasi kama wiki mzima kabla uzioshe zile nywele zako. Kama nywele zako ni fupi kama zangu, unaweza ukaziosha na shampoo mara moja kwa wiki, alafu hizo siku zingine maji tu bila kuweka sabuni.
Maji tu.
Usitie nywele zako sabuni, manake ile sabuni tunasema it is alkaline. Kwa hivyo inakausha ngozi yako na inaacha ngozi yako ikiwa haijalindwa vinavyofaa.
Vile vile, aha.
Yeah.
Na umezungumzia kuhusu shampoo treatment, unazungumzia kuhusu gani ambayo inanifaa, lakini kabla hayo Corinne, hii nywele yote mara ngapi? Maana kwambia kuna watu nakwambia akipita hivi unashangaa ni nini. Mwanzo kama mtu kama amevaa wig ama weave. Kwanza kwa okay, tueleze tofauti ya weave na wig kwa wale watu, na saizi kuna ile mnahitaji hiyo lace, ehe.
Hiyo lace. So kwa in general, like kwa kipana tunaziita extensions. Lakini hizi extensions zinakuja kwa like tofauti tofauti. Kuna weaves, kuna wigs, kuna braids, zote ni extensions ambaye inamaanisha ile nywele unaongeza kwa nywele yako kukupatia a certain look, eh? So kama hii umeshika, Jane, hii ni a lace wig.
Maana kuna ile lace hapa
Iko na hiyo lacing hapo. So hizi lace wig watu wengi wanatumia kwa unavaa kwa utaki, especially sahii kuko na hiyo mtindo ya watu kwenda natural. Watu wameacha kuweka dawa
Kama Lois hapa sasa. Ehe. Ehe.
kama dada yetu Lois hapo, watu wengi wameenda natural. Kwa hivyo lakini wanataka, ukijiangalia unaona uko na hiyo, unapendeza, uko na nywele ndefu, inakaa laini, inakaa kupigwa pasi, lakini bado uko ndani uko na nywele yako ya Kiafrika ya kiasili, hujaweka dawa.
Bado unapendeza. Ehe.
Kwa hivyo watu wengi wanatumia hizi wigs. Hizi wigs watu hutoa, unavaa tu mchana, jioni unaitoa.
Jioni unatoa. Ehe.
Saa zingine ndio unaona watu uko na mkutano na mtu akiingia kwa gari anafanya ashatoa.
Ameshatoa.
Unajua huyu ni ule mtu nimeona pale, huyu ni mtu
Anakaa tofauti.
Ehe.
mwingine, lakini it's the same person. Lakini hizi zinatumiwa kama zile style ambazo zina protect nywele yako ya natural hair.
Oh, ni kama sasa unataka kuipatia nywele yako muda ipumzike kutoka kama ni kemikali.
Break, ipumzike, kemikali, vitu kama hizo.
Kuosha tuoshe mara ngapi? Hebu ambia hao kina dada ambao wanatembea hapa Nairobi ama Mombasa.
Okay.
Muli anacheka. Muli, tushai kutana na mtu umeenda date, ukienda kumhug hivi. We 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 we.
Moshi.
Moshi.
Okay, kwa weaves ningeomba kina dada, ukiweka weave kaa nayo at least 3 weeks maximum, ama mwezi moja ikienda sana. Toa, osha nywele yako, fanya treatment kama vile mle amesema moisturizing treatment, kitu inasaidia nywele yako yenyewe, si hii.
Si.
Toa, badilisha, weka tena.
Alafu nini?
Lakini kuna watu wengine wanaiweka yenyewe muda mrefu mpaka
Mwanzo hata kabla hujaweka hii nywele, kuna watu sasa siku hizi wanasonga zile mlazo. We, Akitoa hii kitu, my friend, hiyo nywele venye jasho kichwa yenyewe kabla hujavaa unafaa ufanye nini kwa nywele yako?
Jasho.
Kabla uvae wig, kama ni wig, osha nywele yako, fanyia treatment vile tunasema, na hiyo mlazo watu wanaweka at least every 2 weeks. Toa hiyo mlazo, bomoa, osha nywele, rudisha wig yako.
Bomoa.
Na hata hii wig yenyewe iko na inapata vumbi, umeipaka products hiyo
Yeah.
Iko na build up.
iko na nywele, iko na mafuta, zime build up.
Iko na mafuta nini, ndio maana inakuwa na hiyo harufu.
At least osha hata hiyo, vile utabomoa nywele yako ukiosha, hata wig yako osha.
Na hapa tu maanake hizi nasikia zinaibiwa wakati
Zina bei, zina bei.
Zina
zina bei.
Zina bei.
bei, zina bei je?
Tutazungumzia bei. Lois, maanake kuna wakati nilikuwa nimevaa hii, watu wakaniambia usijaribu kufika hii kona hapa Nation Center.
Zina bei.
Itaenda. Lois, maanake kama unavyoona kuna mitindo tofauti. Na sasa hata tukiangalia jamii yetu kuna shinikizo sana, hata ama ukipenda pressure, mambo kubadilika. Kama hii lace nakuambia, unaambiwa sijui inakuja 30,000, 80,
30,000, 80.
70, 200.
70. Wewe kwa nini umeamua mimi sitaki kemikali, sitaki mambo ya wigs, weaves, ukaenda ile wanasema natural?
Tangu kitambo nikiwa mdogo nilikuwa natural, so nilikuwa naona tu mama ndio naeka chemical. Nikajaribu nikimwambia hata mimi nataka kujaribu, akakataa. So ikawa hivyo, nikaenda shule, kwenda secondary sasa nikaanza kushuka nywele. So kushuka nikaona haina haja, labda nikimaliza nitajaribu. Nikaendelea hivyo, then miaka kadhaa nikaona haina haja. So hata nikiona wasichana wanaweka hizi wig natamani, lakini naangalia nasema ai, kukaa na hiyo nywele tena maybe kama wiki 3 wiki 2 sijazoea.
Tena
Mi napenda nywele, naweza nikaenda nayo hivi, then after like 2 weeks nitaosha.
utaosha. Sasa wewe kutunza tu ni kuosha na
Nitaosha. Kuosha, kupaka mafuta, wakati wengine najisonga.
ku blow dry.
Yes, ku blow dry. Juu pia na avoid kuweka heat mara mingi kwa nywele.
Lakini bado nikiangalia nywele yako, kama utanisaidia Musyoki, na hairline yako ni kama kidogo imekatika.
Kidogo.
Ni kwa nini?
Nilikuwa nimeshuka, then niliweka hii nywele ya synthetic crochet. So hiyo pia ni extension other than weave na wigs. So niliweka hiyo crochet na ni synthetic. So hiyo synthetic ikikuja huku mbele inashika hizi, especially wakati nalala juu ninafunga kitambaa. So inashika hizi then zina coil alafu inakatika. Yes.
Corinne,
Ningependa ku advise dada zangu kama
Lois.
Lois.
Lois, wakati wanaenda kushukwa, especially lines ama hizo crochet, hii hairline unaiacha ama unaona kama hizo lines tunaitaga mdomo wa samaki,
Ile ya kuongezea.
inaitaga mdomo wa samaki, si ndio? Hiyo unashuka nywele yako kidogo, like nywele yako ikiwa tu plain bila kuongeza ile extension, unashuka nywele yako kidogo, mdomo wa samaki inaanzia hapa, hiyo extension inaanzia mbele kidogo, lakini hii hairline yako isiwekwe ile extension kuanzia hapo mwanzo.
Oh. Kuanzia hapa mwanzo.
Yeah.
Na ikikuja kwa hii lace.
Kwa lace night ninge advise like wale watu wanaweka kama ni glue, kuna products ambazo zina protect the scalp kwanza, lakini unakuta hii era ya YouTube, watu wanaangalia YouTube, unaona unajua kila kitu. Kuna kitu inaitwa scalp protector. Unaweka hiyo scalp protector kwanza kabla uweke the glue, alafu unaweka lace yako.
Ndio unaweka, aha.
Lakini sasa watu wanaangalia kwa YouTube, unaona tu glue, hii ndio glue, unabandika glue kwanza, unaweka.
Maanake pia mimi najua nishaweka hii hapa. Siku ya kutoka. Nilishangaa.
Wajua kwa kawaida Jane, nywele za hairline ni nyepesi.
Sana.
Manake kwa uso tuko na nywele tunaziita vellus hair, hazionekani. Lakini kwa kichwa zile nywele tuko nazo zinaitwa terminal. So kwa ile transition ama kwa hiyo mpaka ya terminal na vellus hair kuna nywele zile nyepesi nyepesi na ndo zinaitwa hairline. Hii mitindo ya wigs, weaves, lace na milazo ama kusuka nywele ni nzuri, lakini lazima tuangalie tunazifanya kwa namna gani. Manake ukizifanya zikiwa tight sana ama zimevuruta nywele zako sana, unang'oa zile nywele kutoka kwa mizizi, na hiyo tunaita traction ama traction hair loss, ile inaitwa alopecia. Kwa wale ukiangalia wanawake wa Kiafrika Wanapoteza nywele sana hapa mbele.
Maanake unaona na hata wakati wa mama zetu hawakuwa walikuwa na katika bado tu nywele hapa na huku.
Kwa hairline.
Kwa nini?
Kwa sababu ni walikuwa wanashuka ama wanavuruta ama wanatumia ile hot comb sana, na zile nywele za hairline ni nyepesi zaidi.
Ni nyepesi.
Na binadamu wanapenda ile kitu hawana. Ukiangalia Waafrika wanataka nywele zao zikuwe laini kama za wazungu, na ukiangalia wazungu nao wanataka nywele zao zikuwe kali kama za Kiafrika.
Ziwe. Wamenini.
Kwa hivyo wadada wengi wale wanaweka nywele zao za kiasili ni vizuri, lakini lazima pia wajue utazitunza namna gani.
Hivyo basi kama unaenda kusongwa lazima umwambie usinivute hapa.
Usinivurute.
Asivute.
Na pia kama unajua hairline yako ni nyepesi sana, mwambie akuache. Aiache tu.
Apake kama ni ile wanasema gel.
Kama hiyo gel.
Edge gel.
Slaying the edges. Hiyo.
Slaying the edges anasema.
Hiyo.
Muli, nywele nzuri ni gani?
Mimi siwezi sema kuna nywele nzuri. Nywele nzuri ni ile nywele ambao umeitunza vizuri, haikatiki ovyo ovyo, iko laini. Inaweza kuwa ni ya kiasili, unaweza kuwa umeweka dawa, mimi haijalishi. Kama unatunza nywele zako inavyofaa. Manake mtu anaweza kuwa nywele zake ni za kiasili, lakini ametumia blow dry, amezichoma hadi zimeharibika zaidi, ama hazieki treatment ama conditioner, so unapata zile nywele ni kavu, zinakatika kwa urahisi. Na unaweza kuwa umeweka dawa kama wewe, lakini umetunza zile nywele zako. Kwa hivyo nywele nzuri ni ile wewe mwenyewe ukiamka unajua utaichana vipi, utaweka mtindo gani na haikusumbui kabisa.
Haikusumbui.
Ikue asili ile wanaita natural ama ikue imewekwa dawa, hiyo ni wewe kuchagua. Lakini cha maana ni uhakikishe kwamba ngozi yako ya kichwa ni safi, nywele zako ni safi, nywele zako zina nguvu, nywele zako zina unyevu, unaweza ukaweka ile mtindo yote unahitaji.
Na unazungumzia kutunza, na Corine hapo ndo umezungumzia kutreat. Mwanzo treatment ni nini?
Treatment unaweza sema kwa layman's language ni kama chakula ile unalisha nywele yako. Kuko na protein na hiyo moisture, unyevu tukisema. Especially nywele yetu ya kiasili ya Kiafrika, it needs a lot of that. Kwa hivyo ni kama vile Jane, ngozi yako lazima upake mafuta, lazima ulishe nywele yako ile kitu inahitaji.
Lazima upake mafuta. Hiyo ni baada ya majuma mawili kila wakati. Najua treatment gani inanifaa. Maana siku hizi ukienda unaambiwa kuna hii sijui tu haunidi kuingia kwa kile kibakuli. Unajua ile ya kuingia kwa ile dryer, utaambiwa hii ni leave-in, utakaa tu hivi.
Living.
Kuna wengine wataamua ni gani nitajua hii inanifaa. Na hata pia mimi naweza zungumzia kama mimi venye nimeweka nywele yangu rangi, gani ndio inanifaa? Nitajua vipi?
Wajua kuna zile treatment ambazo zina watu wanasema ni za nywele zenye zimewekwa rangi, lakini hizo treatment utapata ziko na hali ya juu ya unyevu. Manake nywele zote ukuwa umezitia dawa, zikuwe ni za kiasili, zinahitaji mambo mawili. Nywele zahitaji unyevu, zinahitaji protein na zile conditions, manake nywele yako iko na nguvu. Ile kitu ambayo inazifanya zikuwe zimeshikana na ziko sawa. But hizo nguvu zinapungua wakati ambapo kuna jua ama unachana zile nywele, hizo vitu zote zina affect ile health ya nywele yako. Kwa hivyo lazima ufanye protein treatment ili uongeze zile nguvu, lakini hizo nguvu sio permanent, ni kwa muda tu manake, na ndio maana tunasisitiza baada ya kila juma ama majuma mawili unarudilia tena zile treatment.
Nguvu. Mawili.
Alafu nywele zako zikikauka sana zinakuwa brittle ama zinavunjika kwa urahisi, zinakatika kwa urahisi. Kwa hivyo treatment ziko aina mbili. Kama nywele zako ziko na rangi ama ziko na dawa ama ni za kiasili, lazima kwanza ufanye hizo basic treatment, zile za kuongeza unyevu kwa nywele na kuongeza nguvu kwa nywele ambao ni protein.
Hivyo basi mtu kama Lois pia anafaa kufanya treatment yake.
Anafaa kufanya treatment. Wewe unafaa kufanya treatment. Na kama sasa lakini sasa kuna zile treatment zingine zimeongezwa zaidi unyevu. Maanake ukiweka color ama ukiweka rangi kwa nywele, kuna kitu ambacho peroxide inafanya ambayo inakausha zile nywele zaidi. Ndo maana tunasisitiza kwamba zile nywele zimewekwa rangi, lazima ufanye treatment zenye unyevu zaidi, na ndo utaona treatment zingine zimeandikwa ni ya nywele zenye rangi.
Zaidi. Zenye rangi.
Lakini kile cha maana sana si eti ukuwe na treatments kama 50, eti unaona hii unanunua, unaona hii unanunua. Cha maana ni uhakikishe hii treatment itanipea protein, hii treatment itanipea moisture. Hizo tosha.
Zimetosha. Na maana nataka tuende katika kaunti ya Murang'a kisha turejee hapa, lakini tutazungumza kuhusu sabuni utayotumia. Kipande ni sawa? Mbona watu wanacheka sasa?
Wakati mwingine mimi natumia kipande kama ni sawa na hiyo conditioning nimenasema ndo nini, na hata ikija katika shampoo nijue Lois tunatumia kipande wakati mwingine, si ndio? Na tuko tu sawa, so tuko na nywele,
Mko sawa.
Kabisa, si ndio?
shida iko wapi? Lakini kabla hayo tuende katika kaunti ya Murang'a, tuungane naye Martin Mwaura.
Asante sana mwenzangu kwenye studio Jane Ngoiri, na kama ulivyosema kweli ndio tuko katika mji wa Murang'a hapa, na hapa nilipo ni katika saloni moja inayoitwa inajiita ni Meraki, na kama unavyoona hapa naona kuna wanawake ama wasichana wawili ambao wanatengeneza nywele zao. Kuna nywele tofauti, mitindo tofauti tofauti. Kuna huyu ambaye anapakwa mafuta, kuna mwingine naambiwa kuwa style yake inaitwa palm. Huyu naye naambiwa style yake ni natural, na anayemtengeneza nasikia ameweka nywele ya rasta. Lakini sitaki kuzungumza sana, nataka tu kuongea na huyu ambaye anayetengenezwa. Nianze naye kwa sababu naona ana nywele yake ambayo imekatika katika kidogo tu. Ningetaka tu nianze kwa majina, niambie ni kwa nini nywele yake huwa inakatika na style hii ambayo anatengenezwa ni ipi. Karibu kwenye NTV. Nianzie kwa majina, uniambie mbona nywele yako inakatika na unatengenezwa style ipi?
Kwa majina naitwa Stella Kendi, kaunti ya Murang'a. Niko kwa salon ambayo inaitwa Meraki Beauty Parlor na natengenezwa natural hair. Tangu nianze kuja Meraki Beauty Parlor nimeona tofauti kubwa sana. Wanatumia treatment ambazo ni mzuri, ambazo zimenisaidia hairline yangu kurudi na ikawa sawa. Yeah, na nime decide kuwa na natural cause ninatumia the best product ambayo ni tunatumia, kuna Megathink na kuna vifaa ambazo ni mzuri katika hii salon.
Okay. Ningetaka tu kujua tofauti ya natural yako na kuweka kemikali ni ipi na ni kwa nini una prefer hivyo? Kwa sababu ya kazi yako ama ni nini?
Kulingana na kazi yangu, kwangu ni rahisi kuimanage na nimependa kuwa hivi nilivyo.
Okay. Asante sana. Na ningetaka tu kuzungumza nawe kama msusi ama salonist. Watu wanao shida kama hii ya nywele, nyinyi mnawaangalia mwaga mnawatengeneza ama mnawashughulikia kivipi?
Kwa majina naitwa Angela na mimi ndio mwenye hii salon inaitwa Meraki. Huyu alipoanza kukuja hapa nywele yake ilikuwa weak inakatika na hairline yake ilikuwa mbaya. But kwa sasa since nianze kumtengeneza nywele naona hairline imeanza kuimprove kulingana na zile treatments ambazo natumia.
Pole. Wateja wako wakija hapa huwa wana prefer style gani za nywele hasa wanawake, na ukiangalia wanawake na wasichana wadogo?
Kwa wasichana wadogo siku hizi wameenda kwa natural hair sana sana, na ndio wako na most of the natural hairs, eh? But pia wamama kuna wenye ambao a few of them wamekata to short hair na wako na nywele natural maybe kulingana na ile kazi mtu anafanya. But pia kuna wale wako na pumped hair kama huyo client ambaye unaona hapo. Pia yeye saa zingine ni kulingana na kazi yake, time ya kuangalia nywele juu natural pia ina kazi mingi. But with the correct hair treatments and lotions and all that, it is not hard to manage natural hair.
Okay.
Pia kuna wale wanapenda kama hii yangu, the artificial locks. Na hawa ni wale maybe shughuli zao mingi ni mingi mingi, so hana a lot of time ya salon. But pia wako pia.
Na wigs na weaves ambazo nasikia wanaume huwa wanapiga makelele sana juu ya hizo vitu, wanaziita in quotes mkia ya farasi. Wewe kulingana na wewe hapa Murang'a wateja ni wengi wa nywele hizo?
Kuongea ukweli, kama sasa hapa kwa salon yangu wale wengi ninao ni wenye wanataka kuweka braids, washuke braids. Waweave wako a few but si wengi. Sijui kwa nini wanaume wanazichukia, na weaves tuko na tofauti mingi na zingine mzuri, but pia inalingana na mtu customer mwenyewe.
Okay. Nashukuru sana. Haya. Ningetaka tu kuzungumza na mteja anatengeneza nywele. Ningetaka tu nianzie kwa majina. Naona nywele yako imelainishwa kweli, mafuta iko na rangi ya brown na rangi nyeusi. Ningetaka tu niambie kwa nini wewe unapenda style hii ya nywele?
Kwa majina ninaitwa Catherine.
Mi napenda hii nywele kwa sababu ni easy ku maintain. Unajua kuna nywele inashikana kutagu. Sasa hii style nywele haitagu. Ni easy kuchana asubuhi ukiamka ni kuchana tu.
Na hii mafuta yote ikai kuwa nywele ni expensive ku maintain?
Hapana, si expensive. Si expensive. Unajua sasa age yangu siwezi kuwa natural, hata sina hiyo time. Sasa hii ni style zetu, age zetu sasa.
Haya, sawa sawa. Nashukuru. Ningetaka tu kuzungumza na mwanadada mwingine ambaye yuko pande hii na naona ako na nywele fupi kabisa. Ningetaka tu anieleze ni kwa nini yeye anapenda nywele fupi na inamsaidia vipi. Karibu sana kwenye NTV. Ningetaka uniambie, unianzie kwa majina na uniambie kwa nini unapenda nywele fupi.
Kwa majina naitwa Lucy Wanjiru na napenda nywele fupi juu haina kazi mingi. Asubuhi ukiamka ni kuoga kutoka kichwa yote. Pia inalingana na ile kazi unafanya. Kwa hasa mimi na deal sana na watu wa sports. Kwa hivyo unaona kwa uwanja kuna vumbi. Kwa hivyo sina time mingi ya kwenda kwa salon. Kwa hivyo naonelea nywele fupi ni easy ku maintain na pia ni cheap.
Sasa hii style yako inaitwa vipi na kuitengeneza inachukua muda upi?
Inaitwa bob na kutengeneza inatake kama dakika 10 hivi. Kwa hivyo hauhitaji kukaa sana kwa salon.
Asante sana.
Haya.
Asante. Jane, kama ulivyosikia tu, hayo ni wale watu, baadhi ya wananchi ambao nimeweza kuongea nao kutoka kaunti hapa ya Murang'a, na ungeona kuna mitindo tofauti tofauti ya nywele ambayo wanatengenezwa. Na kurudisha kwenye studio, Jane Ngoiri.
Shukran sana mwenzangu Martin Mwaura akiwa katika kaunti hiyo ya Murang'a akizungumzia utunzaji wa nywele. Na kuja kwako Muli, tulikuwa tunazungumzia treatment na conditioning. Tofauti ni gani?
Kuna treatment ni jina tu ya zile conditioners. Aswa ukisomea mambo ya nywele, treatment inamaanisha ile service unaenda kupata. Kama ukienda kuwekwa rangi wanasema you're going for a color treatment. Lakini kwa language yetu ama lugha yetu ya salon hapa tunasema treatment ni ile conditioner ambao unatumia ili kupea nywele zako nguvu ama kuziongeza unyevu ambao unahitaji kuifanya baada ya muda fulani.
Na unajua sasa gharama ya maisha imepanda.
Kweli.
Na hiyo mnasema twende baada ya majuma mawili, wakati mwingine haiwezekani. Nikiwa nyumbani nikiamua kutumia avocado, sijui ni avocado na mayai, nichanga, hebu niambie nyumbani sasa kutreat ni gani?
Sioshe nyumbani. Wajua Jane, mimi nimesomea mambo ya nywele kiprofessional, na ndio kuna zile ingredients ambazo tunaziongeza kwa hizi products, na pia nimekaa kwa muda mrefu sana kwa kampuni za kutengeneza bidhaa. Kwa hivyo zile avocado, mayai, nini, ndio zile vitu tunajaribu kuzipata pale, ziko in a refined form ama zimetengenezwa, ziko tayari kwa zile treatment ambazo zinauzwa kule madukani. Unaweza ndio kufanya hizo vitu, lakini mimi singeashiria sana watu wa ujiweke mayai, ujiweke treatment. Nimeona mteja mwingine amekuja kuniona juzi, alikuwa amechomeka hapa, manake alikuwa anatumia kitunguu sijui kujaribu kumeesha nywele, manake amesoma pahali ukiweka
Manake pia mitandao inapotosha watu sasa.
na amechomeka sana na ile salfa ya kitunguu. Kwa hivyo ni muhimu tu, hata kama unataka kujitengezea nyumbani, basi tumia bidhaa ambazo unaweza nunua, Manake nikikuuliza, ndio watu wanasema ukiongeza zile avocado oil iko na moisture, lakini unapaka tu ile avocado unasikia imenyorosha nywele zako, lakini baada ya kuiosha au zile benefit ama yani hazibaki kwenye nywele.
Unaweza nunua tu na utengeneze nyumbani tu.
Manake lazima uchanganyishe, ndio kuna kitu kitaongeza unyevu, kuna kitu kitazuia ule unyevu ubaki pale kwa nywele hata baada ya kuosha ile dawa. Yeah.
Naam, Corinne, sabuni hiyo mnasema mnaita shampoo gani inafaa? Kipande ni sawa? Mbona unacheka? Unajua wakati mwingine mimi saa ingine hata nikikuwa tu nyumbani nasema leo mwanzo sitamani kwenda ile salon. Mimi nachukua tu sabuni yangu ile naoga nayo. Mimi hapo naingia kwa shower na nini nachana.
Sabuni si mbaya Jane. Lakini after sabuni unafanya nini? Ukifanya hata shampoo, hata ukitumia shampoo, lazima bado vile Muli anasema tuende hiyo process ya Kuweka nywele unyevu, kwa sababu ile sabuni, unajua vile unaoshaga mahali unasikia ile squeaky clean. Tunahitaji hiyo unyevu bado irudi. Kwa hivyo hata kama utatumia sabuni, lazima utumie ile conditioner ndio irudishe hiyo unyevu kwa nywele.
Na nikitumia sabuni na nitumie mafuta ya nazi?
Ah, mafuta ya nazi.
Wachana na hii sabuni, Jane. Kwa nini hii sabuni
Tumia shampoo, Jane.
Ehe.
Lakini siku hizi hata muli ninaona kama huku mitaani, mali huko mitaani, kina dada wanadanganywa na ile sabuni ya kuosha.
Shampoo bar.
Umeona wale watu wanazungushaga sabuni ya kuosha nyumba nini nini, watu wanauziwa sabuni ikiwa shampoo.
Vyombo. Inaitwa multipurpose.
Itaosha vyombo na itaosha nywele.
Itaosha kila kitu, lakini la muhimu sana ni ujue you must moisturize your hair.
Your nywele, aha.
Lazima uweke conditioner ndio ile unyevu irudi kwa nywele yako.
Niruhusu nichangie kidogo, Jane. Sabuni wachana nao. Sabuni wewe tumia kuoga, kuna sabuni ya nywele. Manake wajua nywele ni kitu cha muhimu sana kwa mwili. Wakati mtu ako na ugonjwa fulani ama amekunywa dawa ama ako na stress, tunaona nywele zinaanguka ama yani nywele inatuambia mambo ambayo yanafanyika kwenye mwili. Na kuna vitu ambazo kwa nywele ni muhimu sana, kama kuna mafuta ambayo tunaita sebum, ile ambayo ukitumia sabuni una scrub kabisa ile sebum na unaacha nywele zako katika hali ambayo si nzuri zaidi. Na mtu unaweza niambia nywele zako ni nzuri, lakini haujui ungefikia uzuri kiwango gani kama ungezitunza inavyofaa. Kwa hivyo kama unataka kuosha nywele, wachana na sabuni ya kipande.
Inavyofaa.
Tafuta ile sabuni ya nywele ambayo inaitwa shampoo. Na pia hizo shampoo kuna zingine zinatengenezwa za hali ya chini zaidi, unapata ni maji tu na chumvi zimechanganyishwa kidogo, na zinaacha nywele yako na ngozi yako ikiwa imekauka, unaanza kujikuna, unaanza kupata mba, na hizo ni vitu ambazo zinachangiwa na zile bidhaa ambazo unatumia. Kwa hivyo ukitumia ile bidhaa inafaa, basi nywele zako na ngozi yako ya nywele hazitakusumbua.
Unatumia. Na hivyo basi unapata mtu anakuwa na mba alafu kila wakati anasema mimi dandruff haziishi. Kumbe ni utunzi nywele, ni sabuni na utunzi nywele yako vizuri.
Ni sabuni.
Haya.